Na pia tuache uzinzi, tuache uzinzi. Wapo watu hapa hamjaoa wala hamjaolewa, lakini tunaishi na wanaume ambao hawajatoa mahari wala posa, tunakaa nao. Mungu amesema tuache mambo ya namna hiyo. Wewe kama umempenda huyo binti, nenda kwa wazazi wake, peleka fedha, peleka mahari ili wawe mke wako halali. Lakini mnachukua mabinti za watu mnawazalisha, wengine mpaka wanazeeka, lakini hakuna hata fedha ambayo umepeleka kwa wazazi wao. Hiyo ni ibada za sanamu hizo ambazo Mungu anakataza, na ukifa utaingia jehanamu ya moto kwa sababu haujatoa fedha kwa huyo mwanamke ambaye umemzalisha, au kwa mabinti hawa watu ambao unawachezea wakati hauna muda, ni kwa sababu ya tamaa. Hapa tumeambia tuikimbie tamaa, tuache tamaa. Tamaa ndio inawafanya wanaume siku hizi mnatembea na wanawake wengi, unakuwa na mabinti kibao, una mke wako umeoa, lakini una bi mdogo, ni kwa sababu ya tamaa. Umemkuta binti yule ametembea hivi, amevaa namna hii, mwili wako unatamani.